Hata before that nikatuma mtoto kwa plot, nikamwambia enda uniletee, unaona ile dawa yako kwa huwa panya. Nikamwambia enda uniletee hiyo dawa, nitakutega panya. Akaniletea pakiti mbili. So nikaikoroga vizuri, nikaweka kwa meza. So Esther naye alifika. Wakati alifika ilikuwa haku realize kuna kitu kwa meza hapo. So wakati aliingia kamwambia, ai, mi maisha penye imefika siwezi tena. Imenishinda kabisa. Akaniambia hapana, huwezi fanya hivyo. So nikachukua, alikuwa nadhani ni maji. So mimi nikachukua nikakunywa.
Ukakunywa wakati ambapo kuna Esther kwa nyumba.
Nilikuwa na yeye hapo, nikaikunywa. So kukunywa akaanza umekunywa hivi.
Wakati huu twende pole pole. Wakati huu nini ilikuwa ina ring kwa akili yako? Uko na Esther hapa, alafu sumu ndo ile umekuwa umekoroga. Huko unaona kwamba unajiletea shida, pia Esther unamletea shida. Iyo mambo vipi, niite Barakiona hapa hivi na tuko ndani ya Johncena Silver TV, na kama huja subscribe basi finya kitufe pale uweze kusubscribe, alafu uweze kushare pia ile YouTube link. Na katika maisha ya kila mtu, kila mtu huwa na historia yake na kila mtu huwa na story ambayo anaweza kaitel na iweze kukutouch. Na siku ya leo tuko na mgeni kwenye studio za kwetu za Johncena Silver TV, na atakuwa anatujulisha yeye ni nani, ametoka sehemu gani na amekuja kufanya nini katika studio zetu za Johncena Silver TV. Karibu sana mgeni wa kwetu, tuambie unaitwa nani, umetoka sehemu gani na ni nini imekuleta hapa. Karibu sana mgeni wetu.
Asante.
Unahisi vipi?
Najisikia poa tu.
Unahisi poa eh? Unaitwa nani?
Naitwa Marion.
Marion. Marion, unatoka sehemu gani?
Natoka Pipeline.
Sehemu za Pipeline.
Yeah.
Marion, labda unajua kwamba ukisema jina Marion kuna mtu pia fulani anaitwa Marion. Kwa hivyo wewe ni sema unaitwa Marion nani? Pipeline ndio unaishi, lakini nyumbani kabisa ni wapi?
Okay, mimi natoka Kakamega.
Kakamega. Ugali unapenda?
Hapana.
Chai unapenda? Aya, tuendelee.
Naitwa Marion Nathan kutoka Kakamega na stay Pipeline, mahali panaitwa Amazon.
Amazon. Alright. Pale Amazon unafanya kitu gani?
Pale Amazon mi niko na hoteli.
Aha.
Wana na azini yangu mwenyewe wanaiendeleza.
Aha, kule Amazon unaishi na bwana, unaishi mwenyewe ama unaishi na nani?
Naishi tu mwenyewe.
Unaishi mwenyewe. Alright. Kwa siku ya leo ni nini imefanya uweze kufika katika studio zetu za Johncena hapa?
Vitu mingi zimefanya nikuje hapa, maana katika hii maisha kuna challenge mingi. Na unaona ukiona mtu ameanza kupiga story yake kuna vitu amepitia mingi sana, ndio maana anataka kukaa mahali ape mtu kama ni ana asiwahi give up na maisha.
Zile challenges labda ambazo umeweza kupitia kwenye life, maisha, kwa sababu wanasema kwamba hakuna kizuri ambacho huwa kikosi kibaya. Kwa hivyo ni vitu gani ambazo labda umeweza kupitia?
Nimepitia mambo mengi sana. Mazuri, mabaya.
Tuanze na mazuri.
Okay, tuanze na mazuri. Though mazuri si mengi sana.
Tuanze nazo tu. Kwa sababu tukianza kuzungumzia mabaya, ama tuanze kuzungumzia mabaya alafu tumalizie mazuri, ndio at least kama kulikuwa na mabaya tunaweza tukakumalizia kwa mazuri. Mabaya ni kama yepi?
Mabaya ni kama tuseme umechoka na maisha maybe, umefika mahali unataka kujitoa uhai, umefika mahali ume give up kabisa na maisha, hutaki hata kuona mtu, hutaki yani anything from people.
Umewahi fika mahali ambapo unasema unataka kujitoa maisha?
Nishawahi, nishafika mahali.
Nini ilikufikisha hapa mpaka ukasema hapa nimefika kikomo?
Kitu ambayo nilifanya ni karibu nitoe uhai ni kitu ambaye ni 2019 mwezi wa 3 nikitoka Mombasa nilikuja Nairobi. So hiyo wakati nilikuja Nairobi nikakaa, but nilikuwa na mtoto, katoto kadogo kalikuwa na 1 year to 3 months hivi. So wakati nilikuja kutafuta job nikakaa.
Baba yake yeye alikuwa wapi?
Mambo na babake achana naye.
Aya, tumetoka hiyo.
So tulikaa nikatafuta job sikupata.
So nikafika mahali nikapiga simu kwa auntie yangu Kulimoro, nikamwambia, "Eh, mi maisha ni ngumu na sasa kati corona imeanza hivi, nichukulie tu mtoto mi nianze kwa hustle kivyangu." So auntie alichukua mtoto, kabaki nikaanza kwa hustle kufua nini nini.
Auntie alikuwa anaishi Limuru.
Eh. So nika hustle, nika hustle, ikafika mahali kuna kazi hata ya kufua hakuna. Hata sometimes kukula huwezi pata hata chakula hata 10 bob peke yake huwezi pata.
Twende pole pole. Wakati ambapo ulikuwa umetoka Mombasa, ulikuwa unafanya shughuli gani kule Mombasa?
Nilikuwa nafanya restaurant.
Restaurant. Nini ilifanya useme kwamba umetoka, lazima sasa una maisha unaacha pale Mombasa, sasa unarudi Nairobi? Nini ilikufanya?
Nilitoka Mombasa kwa sababu wakati nilichukua mtoto ku Nairobi nikaenda naye Mombasa, hii climate ilimkataa. Ilimkataa kabisa.
Climate ya Mombasa maana ya Nairobi?
Ya Mombasa. Ilimkataa. Sasa ikabidi ni shift. So kushift nikawa nimetafuta kazi huku kona inaitwa Kawangware.
Ngwaro.
Nikakuja Ngwaro. So wakati nilikuja kuingia hivi, niliingia tuseme ilikuwa Wednesday ilikuwa tarehe 9 hivi. So wakati kuja next day kuingia kazi, wakasema kazi imepungua sababu corona nini, marestaurant zinafungwa.
Kwa hivyo sasa huwezi ukaingia.
Sasa siwezi kaingia tena kazi. So
Wakati huu ushapelekea anti yako mtoto ama bado?
Bado sikuwa nimempelekea.
Bado uko naye?
Niko naye.
Unakaa naye wapi?
Kwangu tu Kawangware. Eh. So tukakaa, ai, niko na maisha imenilemea kabisa. So mimi si naweza suffer, lakini mtoto hawezi suffer. Sababu mtoto hawezi jua iko ama hakuna. So ikabidi nipigie auntie yangu mtoto amchukue. So mimi nikarudi kwanza ku hustle 1 2 3, ikafika mahali hakuna sasa hata kufua hakuna. Sasa napata paka najifungia kwa nyumba hata 3 days, siwezi toka nje, niko tu hapo. So ikafika mahali nikasema, ai, hapana, hii imekuwa too much. It's better to die. So nikapigia beshte yangu anaitwa Esther. Nikamwambia, ai, my friend, hii naye life ni ngumu sana. Mi ni kama nimefika mwisho. Ni kama alishikanisha kitu ambayo nilisema. So immediately sasa hata before that nikatuma mtoto kwa plot, nikamwambia, "Enda uniletee, unaona ile dawa yako kwa ua panya?" Nikamwambia, "Enda uniletee hiyo dawa, nitakutega panya." Akaniletea pakiti mbili. So nikaikoroga vizuri, nikaweka kwa meza. So Esther naye alifika. Wakati alifika ilikuwa haku realize kuna kitu kwa meza hapo. So wakati aliingia kamwambia, "Ai, mi maisha penye imefika siwezi tena. Imenishinda kabisa." Akaniambia, "Hapana, huwezi fanya hivyo." So nikachukua, alikuwa nadhani ni maji. So mimi nikachukua nikakunywa.
Ukakunywa wakati ambapo kuna Esther? Kwa nyumba.
Eh, nilikuwa na yeye hapo, nikaikunywa. So kukunywa kazi umekunywa.
Wakati huu twende pole pole. Wakati huu nini ilikuwa ina ring kwa akili yako? Uko na Esther hapa, alafu sumu ndo ile umekuwa umekoroga. Huko unaona kwamba unajiletea shida, pia Esther unamletea shida.
Sikuwa nafikiri kitu kama hiyo. Akili ilikuwa tu nikufe tu. Eh, juu ni vitu mingi napitia. Hakuna venye unaweza piga simu nyumbani wakusaidie. Hakuna. So mi nikakunywa. So kukunywa nikakaa 30 minutes. Ikaanza kunivuruga tumbo. So Esther akaniuliza, "Umekunywa?" Nikamwambia mimi hii kitu ilikuwa kwa meza ilikuwa sumu na mimi nimekunywa. So akatoka nje akapiga nduru, akapata nimeanguka chini.
Tayari ushaanguka.
Eh, nishaanguka. So akaambia majirani, akakuja kunibeba. Akaniweka hapo nje ya gate, akanirusha maziwa, ndio akanipeleka hospitali. Eh. So daktari akanitibu, nikaamka. Akaniuliza, "Mbona umefanya kitu kama hiyo?" Sikumwambia. Sikumwambia anything. So hata hiyo story ku add mpaka hapo ilikuwa mpaka story na mapenzi pia.
Na wakati ambapo ulikuwa sasa unakunywa sumu, haukuwa unaona kama mtoto wako unamwacha, kuna watu wa familia wako unawaacha, sana sana mtoto wako, haukuwa unafikiria kitu yoyote kuhusu mtoto wako?
Hakuna. Hakuna kitu nilikuwa nafikiria about that.
Sasa mapenzi, wakati ulikuwa umetoka Mombasa ukakuja Nairobi, kwa bado ulikuwa unaishi Kawangware. Sasa mapenzi, ulikuwa umepatana na mtu mwingine pale Kawangware ama kulikuwa kunaendaje?
Ah, nilikuwa na mtu alikuwa huku Nairobi na mimi nilikuwa huko Mombasa.
Uko Mombasa. Kwa hivyo sasa wakati ulirudi nayo nayo. Aha.
So pia ilikuwa inachangia hiyo challenges mingi sana.
Nini ilikuwa inachangia sana sana kwa mapenzi?
Kwa mapenzi ni vitu mob sana, sababu kwa mapenzi pia inafaa unapea nini, unapea kama ni demu yako unampea nafasi kidogo. So kila mtu ako busy, kila saa ako busy busy. Ukimpigia simu ako busy.
Tuseme nafasi, kupatia nafasi ni, tuseme kupatia nafasi, tuzungumzie kwa zaidi kidogo.
Kupa nafasi ni kama Unahitaji mtu sana, unataka kumuona ama unahitaji maongezi ama kuna vitu zingine sana unamhitaji. So mtu kama anakwambia nakuja, so anakwambia hata kama ni kupika sapa, pika na kuja.
Anakuja.
Sisi unaishi peke yako. Sasa inafaa uarrange chakula ya watu wawili. So una arrange pale, unakaa mpaka saa 6, saa 7 bado anakwambia hayupo.
Mtu hayupo.
Na ni usiku. Unakaa mpaka hapa unamngoja saa 9 uko on. Hakuji. Hii chakula unapata tu appetite hauna. Unaachana nayo unalala. So vitu kama hizo zilikuwa zinampea mpaka stress. Yeah.
Kwa hivyo tuseme kwamba mapenzi ilikufikisha pia mahali unasema kwamba kando na kazi ama kando na mapato yoyote ambayo ulikuwa unapata Nairobi, mapenzi pia ilikuwa imechangia pakubwa sana kwa kutaka kujitoa maisha.
Kabisa.
Sasa huko hospitalini kuliendaje?
So doctor naye akanitibu, ndio akaniuliza shida ilikuwa wapi, ilibidi nimuelezee. Akaniambia hii maisha haistahili ufanye anything, ni kustruggle. Hata kama umefika mwisho, jaribu kuongea na watu, si tunajifinyilia. Na mimi ni mtu mwenye hata nikiwa na problem siwezi ambia mtu yoyote. Ndio hata kama sina nitakwambia niko nayo. Na siwezi kuambia, inajifinya kabisa. Ikifika mahali inanilemea. So nilimwambia, akaniambia hapana, mtu afanyangi hivyo. Mtu ujaribu kuongea na watu, wanakupea advice hivyo na hivyo. Akaniambia siku nyingine usirudie hivyo.
Hospitali ulikuwa umekaa kwa siku ngapi ama wiki ngapi?
Sikukaa sana, nilikaa 3 days.
3 days. Wakati ambapo umeenda hospitali kuna ile bili ambayo ukuwa unaongezeka pale?
Iliongezeka, wakati nilienda wakanitibu nikalala. So next day daktari akaniambia nafaa tutoe 6000. So West Ham tulikuwa na group yetu ya acting. So akapigia wakubwa wetu akawaambia Maria iko hivi na hivi na hivi. So kuna wenye walichangia pesa. Na mimi pia nilikuwa na pesa kidogo. Esther pia akachangisha hivyo hivyo. Ikafika 7000. Hivyo ndio tulilipa.
Na wakati huu wote ulikuwa umeambia anti yako kwamba kuna kitu ama kuna mtu ambaye alikuwa amewasiliana na anti yako kusema kwamba umeweza kunywa sumu, unataka kujitoa maisha?
About auntie sikuambia mtu yote amwambie. Hakuna auntie hakujua anything.
Mpaka saizi hajaijua ama ulikuwa umemwambia?
Hajaijua.
Hajaijua. Ha. Maisha hukuwa ngumu na wakati fulani inabidi kwamba mtu kuchukua hatua fulani. Na zile hatua ambazo unapaswa kuchukua hazifai kukudhuru na hazifai kudhuru mwingine. Kumbuka kwamba dada wetu alifika mwisho kusema kwamba anataka kujitoa maisha, lakini that was not the option. Wakati umetoka hospitali, what changed?
Hakuna kenye kilichange. So nilifika nikaambia Esther, wakati nilikuwa hospitali, nani chali yangu ulimwambia? Akamwambia nilimwambia. But akasema anakuja hospitali. Hakukuja.
Hakuja.
Akaniambia atakuja tena kwa nyumba, tena hakukuja. So tena hiyo ikaanza tena kuni stress pia. Akaniambia haina haja stress sababu ya mwanaume. Focus na maisha mwanzo. Ukue sawa, ujue mambo mengine baadaye.
Hebu kidogo, huyu mwanaume tuseme kwa mfano kuna wakati alikuwa anakusupport ama ulikuwa unamsupport?
Mimi huyo mwanaume tuseme mimi nilikuwa nampenda. Sasa nilikuwa nampenda sana wakati hata siwezi muomba, hata kama niko chini siwezi mwambia niko chini.
Ile tuseme tu love is blind.
Tuseme love Kabisa.
Kufa makanga kufa dereva. Bora mapenzi tu.
Sasa mimi hata kumuomba, hata kama nitakunywa maji usiku nilale, nitalala. Sitamuomba. Hata nikisema nimuombe atasema anatuma, maybe amesahau na sitamkumbusha tena.
Kwa hivyo ni muongo.
Ni hivyo, ni muongo, alikuwa muongo. Sababu atakwambia anakutumia in 30 minutes. 30 minutes itakuwa 3 hours. Na tena atakupigia simu tena akwambie huu. So ilikuwa inafika mahali hata siwezi muuliza. So wakati nikampigia nikamwambia nilikuwa msiku, huwezi kuja kuniona nini na nini. Akasema tu pole, nitakuja kuona.
Kuona.
Ai, ilifika mahali nikasema ai, hapana. Hii imekuwa too much. So Esther akawa anani encourage sana niachane na yeye. Mimi nikaanza kumforget kidogo kidogo hivyo. Nikakaa, kafika mahali nikamwambia Esther itabidi urudi home. Mimi
Wakati huo Esther alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi tu naye au alikuwa anaishi Kiambu.
Anaishi Kiambu, wewe uko Kawangware.
So ikafika
Na wakati huo wote ambao kumekunywa sumu bado alikuwa tu na yeye.
Nilikuwa tu naye bado. Kaambia itabidi urudi home, mimi nimekuwa sawa.
Na alikuwa amekubali?
Alikuwa amekataa, but mimi ndo nilimforce. Akakaa 2 days ndio akaenda, Akarudi.
Akarudi.
So mimi nikabaki. Ni Kaanza nini kutafuta job, naenda natoka 6 naenda natafuta job, narudi saa 8 bado hakuna. Narudi nalala. Ikafika mahali nikasema sitafuti tena kazi, acha ikae. Nikakaa mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12. Sina bado kazi.
Na wakati wote hizi miezi zote ambazo zinasonga ulikuwa unafanya kazi gani? Kwa sababu of course Nairobi kuna ile rent unapaswa kulipa, unapaswa kukula, unapaswa pia kuvaa. Kuvaa labda una nguo za kitambo, lakini rent pamoja na chakula lazima. Ulikuwa una survive kivipi? Kwa sababu hakuna kazi.
Mimi sikuwa nachagua kazi. So nilikuwa naenda hata kama ni mjengo. Naenda naomba mjengo.
Mjengo? Ulikuwa umefanya mjengo?
Nilifanya.
Wakati huu bado uko Kawangware?
Niko tu Kawangware. Naenda huko Uthiru natafuta kazi, napata mjengo. Tunabeba hata maji hadi huko juu.
Umefika pale kwa mjengo. Wanaume ndo wengi sana.
Sana.
Wanakuchukulia vipi?
Sasa unajua pale kuna wale masupervisor. So mtu anakwambia usipofanya vile nataka hii kazi huwezi ingia. Na pale unajua pia kuna hii inaitwa kabila. Sometimes pia inasaidia. So pale kulikuwa na Mluya mwingine nikamwambia, nikamwonyesha kilio nikamwambia itabidi unisaidie, wewe ni mtu wa kwetu. Nataka hii kazi sana hata kama ni siku moja tu. Akaniambia ina shida, akaenda kabonga naye, mimi nikaingia nilifanya tu 1 week. So tulikuwa tunasukumana sana na watu wengine pale, mtu anataka kutumia vibaya. Na mimi pia ni kichwa, siwezi kubali tufanye ujinga.
Pale ulikuwa unalipwa kama shilingi ngapi kwa siku?
Nilikuwa nalipwa ilikuwa 200.
Ulikuwa unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Mpaka jioni.
Unalipwa shilingi 200.
200. So nabeba nilikuwa tunabeba maji.
Na ulikuwa umetumia nauli kutoka mahali ambapo unaishi ama ulikuwa unatembea?
Nilikuwa natembea, ilikuwa mbali sana. Nilikuwa natembea.
200 shillings. Niambie 200 shillings ulikuwa una survive nayo kivipi?
200 nilikuwa na nikishapewa hiyo 200 daily, nilikuwa napewa daily. So naenda nachukua kama tuseme nachukua 100. Nanunua sukari quarter, nanunua majani. As long as mimi niko na sukari kwa nyumba na mchele, mimi niko sawa. Vitu zingine nitapika hata mchele nusu, nitakula siku 4. Na strong tea niko sawa, nitasave 100 hivyo. Sometimes kama hizo ziko nitatumia kama 50 ama 30 bob, hizo zingine nimesave.
Kwa hivyo tuseme kwa ufupi, kwa wiki ulikuwa unatumia kama shilingi ngapi kwa wiki?
Kwa wiki nilikuwa natumia kama 300.
300. Kuanzia Jumamosi mpaka kuanzia Ijumaa Jumaa nyingine.
mpaka Natumia hivyo hivyo. Sababu bora tu kitu ya kwanza.
Wakati huu wote bado mtoto wako bado yuko kule?
Yuko kwa auntie, but auntie mimi nilimwambia kitu moja tu. Mimi kitu utanisaidia ni mtoto first. Nikisha settle mimi nitakuwa na kare. Mimi sasa hii usiniombe anything. Sasa hii mimi kaa kama unakaa na mtoto wako. Hiyo naye alikubali.
Akakubali. Hakuwa na tatizo.
Hakuwa na sababu anajua maisha ilikuwa ngumu. Sasa hiyo kuna corona, hakuna kazi. Alikuwa anaelewa.
Miezi zikapita, siku zikapita.
Zikapita. Na hivyo nahangaika hiyo mjengo nikafanya ikaisha. Nikarudi tena kwanza kutafuta kazi za sasa kufua. Kawa naenda huko sijui ilikuwa inaitwa hata nilisahau. Nikaenda natafuta kazi ya kufua hizo apartment zile kubwa kubwa. Naenda kutafuta kazi ya kufua, nafua napewa 300, 400, 600, 800 hivyo. Maisha ikisonga tu mpaka sasa nikafika December.
December sasa tuko mwaka gani?
2019.
2019 ama 2020?
2019 bado. So
kwa sababu corona ilikuwa imeingia 2020.
Ilikuwa 20.
Corona ilikuwa imeingia Corona ilikuwa imeingia 2020 mwezi wa 3, sio?
I think ilikuwa 2019.
2020 mwezi wa 3. 2019 bado.
2020 ama 2019?
2020.
Sawa, mimi si last year ilikuwa 2020.
21. Tuko 2022.
My goodness.
Tuko 2022. Tuko 2022.
Ehe. Sasa hapo December nikakaa nikasema Nikasema siwezi kaa hivyo.
Kwa hivyo sasa 2020.
Acha nianze kupost Facebook. Na post Facebook na post status.
Ulikuwa una post nini pale Facebook?
Na post kama kuna kazi fulani mtu ananiambia.
Akuitie.
Sasa wengine ni kama wana make jokes, wanakuja inbox wanakuambia kuna kazi fulani ukitumia fee ukienda, mtu anakuambia mambo mengine. Na kama ni wanaume sometimes mtu anakuambia nataka kupeleka kazi. Ukienda anakuambia vitu zingine zenye haziko. Sasa inabidi tena urudi kwa nyumba. So kuna jamaa tu fulani tu from nowhere akanitext akaniambia kuna kazi fulani Thika Road, Roysambu. Kuna training ya 2 weeks. Kama utaenda utamake kwenda wewe fanya nini? Jishughulishe. Mimi nikakaa chini nikasema kama mbaya mbaya acha mimi niende. So mimi asubuhi saa Monday mimi nikatoka. So hiyo ni January, tumeingia January.
Nimeingia January sasa mimi nikaingia nikaenda nikapata ni boss. Akaniambia training ni free na silipi. So mtafanya 2 weeks nichague watu wenye wataingia kazi. Si mimi nilikuwa na nini tu una serve tu watu tu lakini hautalipwa. So unafanya Ya restaurant.
Ilikuwa training ya nini? Ah, restaurant.
So unaenda una serve, ukiserve mtu mzuri ukimchekea vizuri anakuachia 100, kuanzia 20 bob nini. Sasa hiyo ni fair, napanga tu ni fair sababu food unakula hapo anything, unaenda tu unalala. Unawe kuamka tu na kwenda kazi. So nilifanya 2 weeks. So ikafika mahali pa kuchukuliwa. Sasa hatukuwa tunafanya hapo. Kuna restaurant nyingine huko kwetu, restaurant nini? Inaitwa Kwetu Hostels huko Safari Park.
Aha.
Huko sasa ndio mimi nilichaguliwa nikaenda kwa kama waitress. So tukachaguliwa wasichana wawili na chef watatu. Hao wengine wote wakarudi home. So nilifanya hapo kazi, nilifanya kama miezi kama 5 hivi. Nikafika mahali nikamwambia mimi sitaki kazi tena. Mimi nitaka kwenda juu nimesave save pesa. Nilisave kitu kama 30K.
Wakati huko una kama 30,000.
Eh, niko na 30,000.
Unaona kwamba kidogo mfuko iko sawa.
Iko sawa. Iko sawa.
Ehe.
So akati nikamwambia mimi sitaki kazi, mimi sasa nimechoka.
Umechoka.
Akaniambia ina shida. We kama umeamua
Na ile kazi kule kwa unalipwa kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi?
Kwa unalipwa advance na end month. Ni wewe mwenyewe vile unataka.
Aha.
So wakati nilisave pesa, but unajua sasa hapo kuna tips. Mtu anamsimsa vizuri anakuachia kaka kitu. Kitu kama hiyo.
Unacheza na rieng. Aha.
So nikaendelea hivyo, nikamwambia boss mimi kazi sitaki tena.
Hautaki.
Akaniambia ni sawa. Nikaenda. So wakati nikakaa kwa nyumba, niko na hizo na plan nazo nitafanya nazo nini? So nikasema hapana.
Wakati huu bado upo Kawangware?
Ah ah. Sasa hapo Kawangware nilishift sababu ya fare. Nilikuwa natumia fare kama 200 daily. So nikashift Roysambu sasa.
Ukaenda Roysambu.
Nikaenda Roysambu. Wakati sasa nilihamia Roysambu, sasa niko na hiyo pesa, nikafikiria kitu ya kufanya na kama nilikuwa business ama kufanya nini. So nini, kuna customer fulani nilikuwa na yeye huko, nilikuwa tumezoeana sana. Akikuja tunaongea mingi nini nini. Sasa siku moja nikamtext nikamwambia mimi niko na pesa fulani na nataka kuweka business. Naweza weka? Akaniambia niko na hoteli fulani, wewe kama unaweza manage huku Kaambia nitakuja next day niangalie.
Ukuje.
Akakuja, nikakuja hadi hapa Pipeline. Akanipeleka nikaangalia, nikasema hapa naweza manage. Juu ni kwa makampuni mingi sana magodown. Kaambia mimi naweza manage. So nikaenda nikaangalia, nikasema naweza. Karudi sasa Roysambu tena. Nikaenda nikaangalia kuhama, kulipia nyumba, kwanza hiyo business ni pesa ngapi, nikaandikisha vitu kununua nini na nini. Hiyo pesa hata ikutosha ilikuwa bado kidogo. Nikasema lakini nitazifinya, haina haja nini nini. Nikaenda nikahama kwanza. Wakati nilihama nikakuja Pipeline. Nikalipa nyumba, nilikuwa na laptop hata. Nasema hii pesa kama haitoshi nitauza hii laptop. Nikauza laptop nikaongeza pesa zingine. Nikaenda nikachukua hiyo nyumba, nikanunua vitu nikajaza nini na nini. Nikaanza kurun hoteli. Mpaka saa hii bado na irun.
Mpaka saizi.
Mpaka saa hii.
Ukiwa unatazama hapa kwenye Johncena Silver TV, kuna mambo ambayo labda ulikuwa unapitia, na mwanadada wetu pia alikuwa anapitia magumu sana, lakini ikafikia mpaka wakati anataka kujitoa uhai, lakini akakuja akajikava. Sasa hivi yuko hapa. Kina dada wengi huwa wanapenda vile vya rahisi sana, wanapenda zile ambazo zinakuja kwa urahisi. Kitu gani ambacho unaweza waambia kina dada zetu?
Mimi naweza waambia hivi, hii maisha ni wewe mwenyewe kusimama. Unajua hata familia sometimes inakulenga. Hata mabrother, masista, hata mama yako mwenyewe anaweza kukulenga. Sababu mimi nakumbuka wakati hata tu Pipeline, kuna siku nilikuwa mgonjwa kabisa. Nilikuwa mgonjwa yenye hata siwezi. Kapiga nyumbani simu, hakuna mtu alikuwa anasaidia. So nikasema ai, hapana. Mimi siwezi yani tegemea mtu. Ni mimi mwenyewe sababu mimi nimegrow kujitegemea mimi mwenyewe. Sababu ukishinda ukipigia huyu simu, upigie huyu, upigie huyu, hiyo maisha haikuangi rahisi. So ni wewe mwenyewe kujisimamia. Mimi kitu naambia ladies, yani sio ladies peke yake.
Hata vijana, hata wanaume, eh?
Hata vijana.
Hata wanaume. Na pia by the way uweze kuadvise wanaume wetu mapenzi kidogo. Walikuumiza roho, walikuvunja dada yetu, walikuvunja. Eh? Waambie something.
Wanaume ama wasichana?
Wote.
About wanaume pia nafaa muangalie. Unajua nyinyi wanaume mnafanyanga watu vitu zingine zenye hazieleweki. Ingekuwa si wasichana tunaweza soma mwanaume psychology, kitu ambaye amekuza naye, hatuwezi kubali. Lakini saa zile mtu anakuja kiromance, anakuja vizuri.
Anaonyesha mapenzi penzi.
Wewe unaona kama kumbe ndio mnaenda kupatikana kabisa.
Umepata. Kumbe umepatwa.
Hatuwezi jua. Mimi ndio maana nasemanga, mimi nakanga chini nasema ningekuwa najua kusoma mwanaume psychology. Eh? Hakuna mwanaume angeweza kucheza na akili yangu.
Hiyo hautawahi. Hiyo kusoma mwanaume ya psychology.
Hiyo naye ni ngumu.
Hiyo toka huko. Sasa hebu nikurudishe nyuma kidogo. Mwanaume wako ambao ulikuwa naye kule wakati wa kule maeneo ya Kawangware, mazungumzo bado yapo?
Ah, hiyo wakati nilipata kazi, juu hiyo wakati alikuwa ananifanyia sikuwa na kazi. So wakati nilipata kazi, ile unajua ukishapata pesa una change maisha kidogo. So wakati nilikuwa napata pesa, nanunua nguo mzuri, navaa vizuri, naenda hata swimming pool, na post. Sasa akiview status anaanza kusema umeshapata wababas.
Wa baba.
Mimi namwambia ni kweli nimepata wababas, hata kama Mungu naye anajua.
Na wababa wapo?
Ah, babas wapo, si hata wako.
Wababa wapo? Wapo.
Wako wengi sana. So nilikuwa namwambia hata kama ni wababa.
Na kweli ulipata? Kwa hii harakati yote ulikuwa umepata mbabas?
Ah, bado sikuwa nimepata.
Sema tu.
Ukweli wa Mungu.
Sema tu. Ha? Ah, sema tu.
Mbaba bado sikuwa nimepata. Nilikuwa na concentrate na kazi mwanzo.
Huku umepata. Na kwa wababa hao wote hakuna yule ambaye alikuwa amekuja akasema wewe dada, wewe dada, hata siku moja tu?
Walikuwa wengi, wengi sana.
Lakini unapitia situation ngumu wakati huu. Unapitia situation ngumu, unasema haki ya Mungu, hata nikipata shilingi moja leo nitafurahia. Mbaba amekuja anakuambia kwamba anakuachia kama shilingi 2000.
Ndio.
Haukuona chukua.
Sasa kama pesa, nani anaweza kataa pesa? Mimi hata sometimes nilikuwa na serve customer. Kuna ile receipt unaweka kitu kama book hivi, ukimwekea pale anachukua kama maybe amekula 800, anakupea thao. Ukimrudishia change nakwambia anaacha hapa, anakuachia, anakwambia chukua. Mimi siwezi kataa pesa.
Anakuambia keep change.
Sababu penye nimeserve hata nikiona shilingi siwezi kataa. Mimi nachukua.
Okay.
Eh.
So saizi nayo maisha at least imekuwa poa.
Si at least maisha sasa imekuwa poa, imekuwa poa.
At least imekuwa poa.
Sasa hii siwezi regret anything.
Kuna wale watu ambao unasema kwamba ulikuwa unawapigia simu wakati ulikuwa tatizo, yani una matatizo chungu mzima. Wakati huo na sasa hivi mahusiano ikoje?
Ni mingi sana. Kuna mwenye anaweza kupigia simu akwambie nipe pesa fulani, nisaidie pesa fulani. Juu anajua sasa hii nashika pesa. Mtu anakwambia ni Maria, nisaidie pesa fulani. Mimi namwambia sina.
Kwa hivyo unafikiria nyuma.
Nafikiria nyuma mambo mingi ambayo umenifanyia. Hata marafiki rafiki yako kabisa mnakula naye sahani moja. Ile siku anakutenga kabisa.
Maria, angalia ile kamera, ambia wale kina dada ama kila mtu ama kina dada, iwe ni kijana iwe ni mama, kwa sababu changamoto ambazo watu hupitia sio kwamba za umri fulani. Changamoto ni ya kila umri. Unaweza ukakuwa miaka 15, unaweza ukakuwa miaka 25, 40 ama hata 60, lakini bado kuwe umefika ile kiwango ambao unataka kujitoa maisha. Hebu waambie something pale hivyo kwenye ile kamera.
Mimi naweza waambia hivi, hii mambo ya kufikiria maisha ya rahisi sio vizuri. Maisha ya shortcut sio mzuri. Wewe jaribu kusimama, hata kusema nini ujitoe uhai, na unaweza fikiria penye umetoka mpaka umefika umri kama huu. Sasa mbona ukufe tena? So mimi kitu naweza waambia, msimame tu. Yaani msichague hata kazi, wewe fanya hata kama ni kuosha choo, wewe fanya. As long as unapata pesa, inaweza kusaidia mahali fulani. Wewe fanya, usiangalie ati uslay queen uangalie nini. Acha uslay queen kando, fanya kazi. Hata mimi hapa vile unaniangalia hivi sasa navaa koti huko kazini nikianza kufanya kazi, huwezi jua ni mimi. Sababu naangalia penye nimetoka na penye nimefikia mahali kama hapa. So kitu naweza waambia, msiwahi give up. Hii maisha najua kila mtu ako na historia yake. Lakini pia angalia penye umetoka na mahali penye umefika. So ni wewe mwenyewe kujisimamia, pia usitegemee mtu yoyote.
Naam, tumekuwa tunazungumza na binti wetu msichana mrembo sana Maria, na amekuwa akiweza kusema kwamba licha ya yote ambayo una go through, usiwahi hata fikiria siku moja kujitoa maisha, hata siku moja. Na wewe pia mahali popote ambapo ulipo, hakuna kitu chochote ambayo inakuja kwa njia rahisi. Jitume, jitume, jitume. Rafiki yangu fulani anasema kwamba A man must send himself. Lazima ujitume, na sio kwa man, sio kwa mwanaume tu. Rafiki yangu fulani kaniambia siku moja kwamba a man must send himself, lazima mwanaume ajitume. Na hapa kusema mwanaume simaanishi kwamba mwanaume peke yake, lazima hata wanadada wetu lazima mjitume, kwa sababu hakuna kile ambacho kinakuja kwa urahisi. Kwa hivyo siku yetu Maria ameweza kutuambia na story yake ameweza kushare. Yako ni yepi, Maria? Labda tukimalizia malizia tu ile kitu ambayo unaweza kuambia watazamaji wetu kwenye Johncena Silver TV ni gani? Never give up tu.
Kwa hii maisha usi give up. Jaribu kung'ang'ana. Hata kama umelemewa kabisa, ng'ang'ana naye kabisa. Omba Mungu hata kama uendangi church. So inabidi uanze kwenda church. Omba Mungu. Hata kama sio church, kwa nyumba yako peke yako unaweza omba. Mungu aweze kukusaidia, akupe nguvu. Uweze kutembea na uweze kufanya kazi na ujitegemee, hata kutegemea mtu. Kwanza hawa watu wanaitwa wanaume. Wanaume achana nao. Sisi waambie muachane nao, lakini wanaume pia, by the way, mwache kututesa. Acheni kututesa. Mimi naomba Mungu anipee tu kitu naweza nini right hiyo mind yenu vizuri. Nikijua mnanichezea hivi, wakati nimefika wakati umri kama huu, ai, my friend. Ni venye tu Mungu hawezi nipea uwezo. Lakini ni sawa tu.
Alright, mambo ndo kama hayo. Asante sana Maria kwa kuja ndani ya Johncena Silver TV. Tumeshukuru sana. Na siku nyingine nataka kuwe ambassador yule wa kutuma maoni mazuri, yule wa kutuma mawazo mazuri, yule wa kuambia kwamba hata maisha kulemee vipi, usiwahi fikiria hata siku moja kujitoa uhai. Nafikiria kwamba utachukua hayo majukumu na utaweza kuyatekeleza, ama sivyo? Ama sivyo? Na tutakuwa tunakuchukua at least kama good ambassador wa kwenda kuambia watu the good news of not trying to take your life. Hebu ona maisha yako right now. Imagine kama ungejitoa uhai. The good things that you are enjoying right now. Unasema kwamba saizi wewe ni mmiliki wa hoteli. Haungekuwa umeyaona. Watu wangekuwa wamekuzika kama mbwa. Watu wangekuwa wamekutupa tu. Kwa hivyo never ever hata siku moja mtu huweza kufikiria kuchukua maisha yake. Tumekubaliana hiyo? Na wewe msikilizaji, kama unapitia vitu kama hizo, usiwahi kufikiria siku moja hata sekunde moja kuweza kuchukua maisha yako, kwa sababu huwezi jua ya kesho. Ya Mungu ni mengi. Kwa hivyo don't ever dare. Hadi siku nyingine, wananiita Barrack Yona na niko hapa ndani ya Johncena Silver TV.